Ni kweli kabisa sisi wajasiriamali wadogo wauzaji viatu, sisi tunauza viatu hapa, lakini tumeathirika kwa sababu tulikuwa tuko kwenye program ya kupewa mkopo, mpaka sasa hivi hatujui tutaupataje tena. Tulienda kwa kiongozi wetu wa mkopo akatuambia tusubiri hii hali ya itulie kabisa, alafu ndio tupeleke tena maombi yetu. Ni kweli kabisa elimu ya uraia inahitajika tena sana kwa sasa hivi, kutokana na hili tukio lililotokea, tujifunze kutokana na tukio lililotokea.
Kwa upande wangu tulikuwa tumejipanga sisi wanakikundi ili tupate fursa ya mkopo, lakini vile vile bado hatujafuatilia, lakini tumeshajiandaa kwenye mkopo. Mimi kama mimi kwa upande wangu tunataka amani. Yaani sisi kama sisi wanawake walio wengi tunapokaa tu, hata mimi napika hapo gengeni, lakini tunataka amani, amani iwepo. Maana hizi usumbufu imetuletea hata shida. Kama sisi unaweza ukawa na biashara yako unahamisha upeleke nyumbani, pia bado tu hauna amani, maana mtu amekuona umehamisha vitu vyako umepeleka nyumbani pale, bado unalala hauna amani. Na hata kama vitu vyako vikilala nje bado hauna amani. Sisi tunataka amani iwepo kwenye nchi yetu kama ilivyokuwa. Sisi wafanyabiashara kwa ujumla, Kishiri, Igoma na Kisesa, kwenye maduka ya wananchi kwa ujumla imepata hasara kuliko kila kitu.
Lakini walipoanza kupanga tu haraka sana wakaambia mtu bwana, tokeni haraka sana kabla sijafika na wakatawanyika.
Pia na serikali pia imepata hasara, maana vitu vyetu hizi kama masuala ya mataa, hata mataa iliyopangwa barabarani walitoa, vitu vimeungua wakidai kwamba wana CCM wanachoma vitu vya CCM.
Na sisi pale salama. Kwenye ile mitaa mingine niliyoitaja walipoanza tu, sababu ni watoto wadogo wadogo, lakini ukiona kumbe wewe umekaa pembeni umeweka kikao namna hii, unawatanguliza watoto wadogo, na ukiwa kitambulisha watoto wadogo wataki kufanya chochote, wewe mwenyewe unamsaidia.
Ila sisi kwa upande wetu sisi hayo haikutupendeza. Sisi tunahamasisha vijana kama vijana ndo walioanza hizi kero.
Kwa hiyo niwaambieni moto ni laana. Maana mtu akaungua kitu chake alafu akatupa mali yake, hata kama ni mbuzi wa ni laana
Lakini sisi wanawake tunataka amani, na pia hata vijana walio wengi hawataki mambo kama haya. Haya yaliletelezwa kwa masuala ya vijana ambaye wale mavibaka.
Mtu anakuachia moto kwenye eneo lake, unaona furaha ndani.
Kama hapa Igoma kulikuwepo na vibaka wengi, lakini sasa hivi kidogo wamepungua kwa kukamatwa.
Naomba toeni ushirikiano wa hali na mali, na kipande hiki cha kuanzia pale mpakani kwenu naegemea.
Lakini walianzisha wenyewe, sio watu wazima.
Leo natangaza rasmi.
Wengine ni wajasiriamali, kuna wengine walichomewa vitu vyao, hatuna mtaji. Tulichokuwa tunaomba ungetuwezesha tu tukaendelea na kazi. Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu sisi tumeshakuwa wajasiriamali wa muda mrefu, na hiyo hela nahisi tukipewa huo mkopo tutaufanyia kazi.
Wengi tena wa Mwanza hapa Nyamagana wamechukua fedha zaidi ya shilingi bilioni 3, hawajulikani walipo. Mmenielewa? Ndio tunawatetea vijana wetu, eh? Hawajulikani. Ndio maana safari Mheshimiwa Rais kwa kutambua changamoto hiyo akasema hata utoaji wa mikopo hii sasa hivi atoi mtu mmoja. Maana zamani alikuwa ni bibi maendeleo ya jamii, alikuwa anaweza akakaa chini akawatafuta vijana, hata ikitokea bahati mbaya akaweka ndugu zake au akajiweka yeye mwenyewe, hakuna aliyekuwa anajua. Lakini Mheshimiwa Rais akasema safari hii ili mtu apate mkopo lazima tumtambue ni nani na kama kweli ni mhitaji, kwa sababu mtu mwenye uhitaji hawezi kukimbia na fedha. Uongo kweli? Kwa hiyo sasa hivi ameelekeza ili tukutambue kwamba wewe ni kijana Igoma na unazo sifa za kupewa mkopo, na ukiupata huo mkopo utaufanyia kazi. Atakaye kutambua wa kwanza ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa yale maombi yenu yatapitia kwa mwenyekiti wa mtaa. Hata kusajili kikundi, kujua kama sio kikundi hewa, mwenyekiti wa mtaa. Hata kuingia kwenye mfumo, mwenyekiti wa mtaa ndiye atakayesema vijana hawa wa Igoma ninavyowaona hawa sita ni kweli wako tayari kujikomboa katika umaskini. Mwenyekiti wa mtaa ndiye atakayesema. Akimaliza mwenyekiti wa mtaa atapeleka kwenye kamati ya mikopo ya kata. Kamati ya mikopo ya kata, mwenyekiti wake ni mtendaji wa kata huyo hapo, ambaye tayari mwenyekiti keshamtambulisha kwamba vijana hawa ndio vijana wangu. Maana akishamjulisha kwamba ni vijana salama, mtendaji wa mtaa na kamati yake wanakaa. Yeye ni mwenyekiti na katibu wako ni afisa maendeleo ya jamii. Mle ndani kuna polisi kata, mle ndani kuna afisa elimu kata, kuna kila mtaalamu yuko mle ndani. Wale kazi yao ni kuchambua na kujiridhisha kwamba hivi hawa vijana wanaopewa fedha ni kweli wapo na wanaweza kufanya hizi shughuli, wako tayari na wako serious kabisa, sio vijana wauni watapeli hawa. Wakijisha kwamba kweli mko serious kufanya biashara, wanawapitishia. Wakishawapitishia, mapendekezo yanakwenda wilayani kwa bibi maendeleo ya kwa maendeleo ya wa wilaya.
Maendeleo ya wilaya akipata naye anachambua na wenzake wachache.
Sasa hapo analalamikia kuhusu kuleta wataalamu, ndio.
Akikamilisha, kuna kikao cha kamati ya utendaji kinachoongozwa na mkurugenzi.
Yeye atuambie kama huwa anatoa elimu au hatua gani anatoa watu wapate hiyo elimu.
Mkurugenzi anapokea mapendekezo yaliyotoka kwenye kata Igoma, wanachambua viliomba vikundi 20, vipi vina sifa, na hawaangalii tu makaratasi, wanakuja na kukagua. Na Mheshimiwa Rais ameshalegeza masharti.